Sehemu kubwa ya dunia hii tuishio imetawaliwa na maji, au twaweza kusema bahari imechukua sehemu kubwa sana katika dunia hii kuliko sehemu kavu. Bahari hii imeizunguka dunia kwa maji yenye vina virefu na kuitwa majina tofauti, japo yote ni maji yanayoizunguka dunia. Na tafiti zinaonyesha kuwa sehemu kubwa ya bahari haijawahi kuchunguzwa na watafiti mbalimbali wa mambo ya baharini, hivyo kufanya watu wasijue kuwa katika vina vingine vya bahari hii inayoizunguka dunia kuna viumbe wa ajabu ambao ni kama samaki lakini wana maumbile kama ya mwanadamu. Wengi wamezoea kusema kuwa baharini huwa kuna kiumbe kiitwacho samaki mtu almaarufu kama nguva, na kwa jina la kizungu wengi hukiita mermaid. Ni habari ambazo watu huzungumza, lakini haijaaminika kama kweli au la. Lakini kikosi cha watafiti wa Kijapani katika bahari ya Antarctic kilibaini kuwa katika vina vya bahari hiyo kuna viumbe wa aina tofauti na wengine wana maumbile kama ya mwanadamu. Kiumbe wa kwanza huyu, yeye ameonekana ana kichwa kama cha mwanadamu, shingo na mikono ya kibinadamu, na zaidi bado ana vidole vitano kama mwanadamu, lakini huku chini anakuwa kama samaki na si samaki kabisa, kama anavyoonekana hapa kwenye picha. Wapo viumbe wengine waliogundulika katika maji wakiwa na maumbo yanayotaka kufanana na mwanadamu lakini si mwanadamu, wengine wakiwa na miguu lakini umbile la juu likiwa ni la ajabu, samaki na si samaki. Viumbe hawa wote tunaishi nao hapa katika dunia hii na wakiwa katika bahari hii inayoizunguka dunia, lakini bado utafiti wa kuwagundua kabisa na kuwaona kwa karibu haujafanyika. Wengine tumezoea kusema kuwa baharini kuna samaki tu, ila kiumbe wa ajabu ni nguva, bila kujua kuwa kuna viumbe wengine wengi wa ajabu na wengine hawajagundulika. Endelea kufuatilia Matukio.com ili kufahamu mambo mbalimbali ya duniani kote na hata katika nyanja za juu. Usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila video ikufikie kwa wakati. Lakini pia usikose kulike na kucomment. Matukio.com.